Kwanza naomba ujitambulishe, we ni nani?
Okay. Mimi Godson Chrysostom Rutta, kwa jina la kisanii wananijua kama Gsan, na ni mmojawapo wa memba wa kikundi cha African Hip Hop cha kutoka Arusha kinachojulikana kwa jina la Xplastaz, na pia ni co-founder wa organization iliyoko Arusha ambayo inajulikana kwa jina la Serian.
Ndio, ndio, ndio. Asante sana kwa haya mazungumzo. Swali la kwanza ambalo ninalo ni nini tatizo la wasanii Tanzania ambao hawana mikataba na makampuni ya kibiashara?
Ndio. Tatizo kubwa la kampuni la wasanii wa Tanzania ambayo hawana
Hawana tuseme labda mikataba na ya usambazaji au ya makampuni ya kibiashara.
mikataba. Tatizo kubwa linolalo mimi naona katika upande huo ni kwamba kipaji wanacho tayari, kipaji wanacho na wengi wana kipaji, lakini wachache ndio wenye elimu ya kuweza kujua masuala ya uuzaji na usambazaji yanakwendaje.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo hata unapokuta wanaenda kwenye makampuni kupeleka kazi zao, makampuni wanaweza kukubaliana, ndio tutatoa kopi kadhaa, tutatoa kopi labda 20 au kopi 20,000, lakini kutakuwa hakuna mkataba utakaoandikwa baina ya hizo kopi 20 na faida itakuwa inagawanywa vipi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo utaweza kukuta hizo wanapewa hela direct kwanza zile kopi 20,000, alafu hakuna mkataba ulioandikwa chini, na hakuna msanii atakayesimama na kusema nataka mkataba uandikwe chini, hata kama ni kopi 5 nataka mkataba uandikwe chini, kutokana na ule uhafifu wa ile elimu.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo unakuta matokeo yake dakika za mwisho unakuta wanapoteza yani yale mafao ambayo walikuwa wanatakiwa wapate katika mauzo ya album.
ndio, ndio,
Au unajikuta ndio umepewa ile hela ya kwanza ya kopi 20,000, lakini sasa utajikuta wale watu watatoa hata kopi 10,000, 50,000 wanazotaka wao, kwa sababu wanajua huwezi kuja na kulalamika ili kupata nani mafao yako, kutokana na hakuna kitu chochote kinachokulinda, yani kuprotect kama mkataba vile.
ndio, ndio. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinaweza kukulinda wewe ni kama vitu gani?
Ndio. Sorry.
Hivyo vitu ambavyo vinaweza kukulinda wewe kama msanii ni vitu gani? Unaweza kunitajia?
Kitu ambacho kinaweza kukulinda wewe kama msanii kwanza katika swala la usambazaji, kikubwa ni ile uwe na ile elimu,
Ndio, ndio,
uwe na mkataba baina yako wewe na kampuni inayokusambazia hiyo kazi.
ndio,
Kama sio baina yako wewe, basi meneja wako wewe awe na mkataba baina yako wewe meneja na hiyo kampuni inayokusambazia kazi.
ndio, ndio,
Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kukulinda katika suala la usambazaji wa kazi yako.
ndio. Na je, unaona kuna mchango gani ambao serikali unaweza kutoa katika swala kama hili?
Serikali kitu kikubwa ambacho angeweza kutoa, najua sheria ipo tayari ya swala la copyright.
Ndio, ndio,
Hiyo sheria iko, sema haifanyi kazi, ambao mchango mkubwa ambao serikali ingetakiwa kutoa ni wangefanya juu chini na kuhakikisha kwamba ile sheria walioitunga inafanya kazi.
ndio, ndio,
Na pili, angalau kufungua vyuo vichache kwa ajili ya kuelimisha jamii, sio tu wasanii, hata wale watu wengine ambao wako nani wanashirikishwa katika swala la music industry, kuwepo na vyuo kadhaa ambavyo vinatoa elimu ya kuhusiana na copyright, usambazaji na hata music kwa ujumla.
ndio. Safi kabisa. Kwa nini unaona au ni athari gani ambayo unaona ya kuwanyima wasanii nafasi katika station ya radio, yani kurusha nyimbo zao? Ni athari gani kubwa ambayo ipo katika swala kama hilo?
Hatari iliyoko kubwa ni kwamba cha kwanza kabisa ni sio tu kwa ajili ya wasanii, ni kwamba unaliweka taifa lote chini. Unapomnyima msanii mmoja, wawili, watatu au 10 katika wale wasanii wa kweli na kuwapa nafasi wale wasanii ambao sio wa kweli wanaamua kwenda kulipa ndio ili nyimbo zao zipigwe redioni, ni kwamba umeliangusha taifa zima yani.
Ndio,
Kwa hasara kubwa ya kwanza, yule msanii unayomnyima kupiga nyimbo zake, unakuta tayari labda huenda ya masomo yake aliishia, hakuweza kumaliza masomo yake kutokana na matatizo ya Kitanzania ya poverty ambayo tulionayo,
ndio,
ambapo unakuta ameamua kuchukulia kile kipaji chake kama njia mojawapo ya kuendesha maisha yake na kuingiza yani kipato.
ndio, ndio,
Sasa unapomnyima ile nafasi ya kupigwa redioni, ni kwamba unamnyima hata asipate show mbalimbali, yani matamasha mbalimbali ambayo yaliyoko ndani ya nchi na hata nje ya nchi pia.
ndio,
Kutokana kwamba hatajulikana, anaweza akajulikana nyumbani tu, ile sehemu ambazo anaweza akafika na kufanya matamasha, lakini hatajulikana nje ya mkoa wala nje ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta tayari kimapato umeshamuua na umeshammaliza pia kisanii, unamjengea akilini kwamba kisanii mimi sio mzuri basi wa kutosha kuweza kupigwa redioni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta tayari ule msanii hana sehemu ya kukimbilia, hana sehemu ya kwenda kusoma, kuweza kusoma mpaka kumaliza. Na kazi anayoitegemea ndio hiyo nani, redio zinambania kupiga nyimbo zake redioni. Kwa unajikuta matokeo ni tunaendeleza poverty, kwa sababu kama ungemsupport yule msanii kumpiga kwenye nani, kwenye nyimbo, kungekuwa hakuna kumpiga redioni nyimbo zake, kungekuwa hakuna, ungekuwa unafanya msaada mkubwa wa kutokomeza nani umaskini pale nchini, na ungekuwa unaisaidia serikali kwa namna moja au nyingine
Ndio. Ndio. Sasa ndio. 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 Ndio.
yani ile kuisaidia serikali katika suala la umaskini, kwa sababu watu wangekuwa wanajiingizia kipato chao wenyewe, hawategemei misaada yoyote ile.
Ndio. Ndio. Sasa unadhani ni sababu gani ambazo hao wamiliki wa redio wanaweza kuwanyima wasanii nafasi ya kupigwa redioni?
Tatizo kubwa liliyoko kwanza, tunaweza kusema sio wamiliki wa redio, ni wale na waendeshaji wa redio kama radio presenters, ambao unakuta mara nyingi ndio wanaokutana na wasanii.
Ndio.
Wamiliki wa redio mara nyingi hawakutani na wasanii uso kwa uso,
Ndio.
na wale waendeshaji tuseme watangazaji ndio unakuta wanakutana na wasanii mara kwa mara, aidha wasanii wamekuja pale kuleta kazi zao, aidha wameenda kwenye matamasha kuangalia wale wasanii wakiimba, aidha wako baa wanakunywa, wanakutana nao wasanii.
Ndio.
Kutokana wasanii wanahitaji kuwa in touch na wao ili waweze kujua nyimbo zao zinapigwa redioni au hazipigwi na namna gani zinapigwa.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wale watangazaji sasa wanapokutana na wasanii hawaangalii hiyo.
Ndio.
Kipindi cha miaka ya 90 watu walikuwa wanaangalia sana ujumbe kwamba uwe msanii umekomaa kiasi gani na nyimbo yako imerekodiwa na viwango vya ubora gani ili kuweza kupigwa redioni. Sasa hivi likaja lile swala la kwamba hakuna tena cha kuangalia ubora wa nyimbo au kuangalia ubora wa production wala ubora wa nani wa message iliyoko ndani ya nyimbo. Likaja swala la corruption, yani corruption ndio kabisa ika take over katika kila redio, kwamba aidha wale watangazaji wanakuambia, kwa sababu ndio wanapanga playlist, wanakuambia bana, kwenye kipindi hiki na hiki itabidi tu, kama unataka tukuweke tupige nyimbo yako itabidi ulipe kiasi hiki cha fedha, na kiasi hiki cha fedha nyimbo yako itapigwa mara tatu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na hapo hapo unakuta hakuna mkataba maalum ambao unasema kwamba ndio nimewalipa. Mimi ningekubali kwamba nalipa kihalali, tunaandikishana mkataba kwamba nyimbo yangu ipigwe mara tatu au mara nne, lakini unakuta tayari umelipa, hauna risiti, hauna mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo hata ikipigwa mara moja au mara mbili au isipigwe kabisa, hauna sehemu ya kwenda kulalamika.
Ndio.
Wako watu ambao wamelipa, wasanii ambao wamelipa nyimbo zao zipigwe maredioni na zikupigwa, na wakakosa sehemu ya kwenda kulalamika.
Ndio. Ndio.
Zaidi ya wakikutana na wale watangazaji bado wanalalamika, oh bana, nilipa bana, sijasikia nyimbo yangu nini na nini. Yule atakwambia mimi nilipiga bana, wewe bana usikilizi redio nini na nini, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo unakuta hauna kitu chochote cha kukuprotect wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nini rushwa ndio imechangia zaidi, yani ile kuto nyimbo za maana kutopigwa maredioni na nyimbo ambazo hazina ujumbe wowote
Ndio. Ndio.
kupewa kipaumbele cha kupigwa maredioni, kwa sababu wengi wenye nyimbo ambazo hazina ujumbe sio wa kweli, na wala hawaimbi wala hawafanyi ule usanii kwa ajili ya jamii yao, wanafanya kwa ajili ya nafsi zao na kutaka kujulikana tu kwamba na yeye anajulikana katika ulimwengu wa muziki yumo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atatumia nguvu zozote, atatumia hela yoyote ili kujulikana tu, kwa sababu wanajua.